Naibu Rais Rigathi Gachagua amewakemea wale wanaolinganisha ujumbe wake wa umoja na ukabila, akisisitiza kuwa umoja nchini huanza katika ngazi ya familia. Aidha, amewataka viongozi wengine kumuiga na kuunganisha maeneo yao ili kushughulikia masuala yao ya ndani na kuimarisha umoja wa taifa.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akizidi kukabiliana na upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wa eneo la Mlima Kenya na wale kutoka maeneo mengine kufuatia msimamo wake wa ugawanyaji wa rasilimali za kitaifa kwa usawa chini ya mfumo wa one man one vote one shilling inayolenga eneo la Mlima Kenya. Wale wanaopinga mfumo huo wakidai kuwa juhudi za Gachagua za kuunganisha eneo la Mlima Kenya zimejengwa kwa misingi ya ukabila. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi akipeana maoni yake kuhusu suala hilo bila kutaja majina, aliwataka viongozi kuwa kwenye mstari wa mbele katika kuunganisha taifa, akieleza kuwa ni jambo la kusikitisha kwamba katika karne hii bado kuna baadhi ya viongozi wanaosisitiza ukabila nchini. Hata hivyo, wachambuzi wa kisiasa wanaamini kuwa Mudavadi alikuwa akimlenga naibu rais Gachagua.
Tusiwe watu ambao tunafikiria kila mara mambo ya kikabila. Itakuwaje wakati rais anatuinua kwa heshima kama kitaifa katika ulimwengu, wewe unamvuta longi kule nyuma? Labda ile kabila unasihi ama unafikiria ndio ile mbaya, unachukia, unachochea, ndio hiyo damu inakuponya na unatoka kwa hospitali ukitembea, na wewe bado unasema unaongea kikabila.
Kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah alipeana maoni yake akisema kuwa ukabila hauna nafasi nchini.
Kwa hivyo usijaribu kushurutisha watu ati lazima mfuate hii barabara na munifuate mimi ndiye kiongozi. Wewe unatuongoza, utuongoze kwenda wapi? Tuko na kiongozi anaitwa Rais William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hata hivyo, Gachagua amesimama imara akidai kuwa eneo la Mlima Kenya linafaa kupewa nafasi kubwa wakati wa kugawanya rasilimali za kitaifa.
But unity, like any other program, the approach is bottom up. When we have in this region our 11 counties are united, then we unite the Mount Kenya region. Then Western can be united, Northeastern can be united, Nairobi can be united, Rift Valley can be united, Eastern can be united into one united nation called Kenya.
Aidha, Gachagua amepinga madai kuwa ujumbe wake wa umoja unaeneza misingi ya kikabila na amewataka wale wanaomkashifu kufanya mikutano katika maeneo yao ili kuelewa masuala ya ndani almaarufu ground.
If you think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or is tribalism the way I'm hearing, don't speak outside there. So ignore a few noises here and there. And I ask the leaders from this region, please, all politics is local. All politics is local. Listen to the ground.
Huku majadiliano haya yakiendelea nchini, Rais Ruto ameonekana kujiepusha na mazungumzo hayo. Theo Macharia, Mizizi ya Habari.